Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Leo tuko na rais wa takwimu ANWAR BINDE, atueleze tu kile ambacho kilitokea jana. Klabu ya Young Africans ilikuwa dimbani ilipomkaribisha Club Africain kutoka kule nchini Tunisia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mechi iliisha kwa suluhu ya bila magoli, ilikuwa ni bila bila. Nini ambacho Young Africans jana walikosea au walifeli wapi? Lakini pia kwa kufanikiwa kwa Club Africain kutoa suluhu ya bila goli lolote kwenye uwanja wa ugenini, nini ambacho kitakwenda kujiri katika uwanja wa nyumbani kwa upande wa Tunisia, ugenini kwa upande wa Young Africans kule nchini Tunisia? Matokeo haya yana relate na yale ambayo Club Africain walipata kule Zanzibar kwenye mchezo wao dhidi ya Kipanga FC. Walitoa suluhu ya bila kufungana, wakaenda wakamfunga goli 7-0 Kipanga FC kule nchini Tunisia. Pengine watu wengi walikuwa wakilalamika kutokana na Yannick Bangala Litombo kwa nafasi ambayo anacheza sasa hivi, ukiachana na ile ya msimu uliopita mpaka akaibuka MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baadhi yao wanasema kwamba Faisal na Aucho wakichezeshwa sehemu moja inakuwa sio bato nzuri. Nini pengine wachambuzi wamekiona kwenye mechi ya jana? Atueleze pia na takwimu za mchezo wa jana. Shot on target, nafasi zilizotengenezwa kwa upande wa Yanga zilikuwa ngapi? Na pia kiwango cha Bernard Morrison siku ya jana. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Karibu. Anwar, habari yako?
Salama.
Zima.
Salama. Ya, alhamdulillah niko vizuri.
Jana tulikuwa pote uwanjani tukishuhudia game ya Club Africain wakikaribishwa na Yanga, bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita kwa upande wa Tanzania. Jana mechi imetamatika kwa suluhu ya bila kufungana, Club Africain akiwa ugenini, Yanga wakiwa nyumbani. Tupe takwimu za mchezo wa jana, Yanga akiwa nyumbani akishindwa kupata pia matokeo.
Ya, Yanga ni kweli alishindwa kupata matokeo mazuri. Maana matokeo yapo. 0-0 ni matokeo, lakini matokeo ambayo watu wengi walitarajia ni Yanga kushinda, na Yanga hakufanya vizuri kwa sababu kuu tatu au zaidi ya tatu. Ya kwanza, Yanga hawakutengeneza nafasi nyingi kama ambavyo wanafanya. Tengeneza nafasi tatu tu. Katika rekodi zangu tokea nimeanza kufanya takwimu, ndo nafasi chache zaidi Yanga wametengeneza katika mchezo, na ni dhidi ya Chance ambayo labda Yanga angeweza kupata goli. Na ikumbuka karibu ni ile ya Bangala, ilikuwa ni free header lakini ikawa ni off target. Kwa hiyo unaweza ukaona credit kwa club Africain, wao walifanya homework yao vizuri. Kwa maana gani? Wamejua Yanga weakness yao, ukikaa nyuma kuwafungua wapinzani kuweza kupenetrate mipira, kupiga pasi za mgongoni inakuwa ngumu kwao. Wachezaji wengi wa Yanga wanataka kwenda kuchukua mipira mguuni, Aucho anataka mpira mguuni, Faisal anataka mpira mguuni, Aziz Ki anataka mpira mguuni, iwe Morocco, iwe Morrison, iwe Kisinda, wote wanataka mpira mguuni. Kwa hiyo kwa timu ambayo inazuia, ukipata mpira mguuni maana yake kuna kuwa na 1v1 na mabeki wengine wako nyuma wanasubiri wale viungo au maforward waanze kukaba, au kutakuwa na watu wengi nyuma wa kufanya kuweza kuzuia. Lakini kingine, unavyoona uchukua mpira mguuni maana yake una drop mpaka kwenye eneo lako na unakuwa mbali na goli. Hiyo ikafanya Club Africain wa relax, waende kutibua mipango. Mwisho wa siku mechi ikawa ina nafasi chache au nafasi zilikuwa hakuna kabisa zile kubwa, na mechi ikaisha hivyo. Sababu ya pili ni Club Africain kuweza kuwafanya Yanga wacheze wao wanavyotaka. Wao walikuwa wako slow, wakipata mpira wanapiga pasi chache. Ukiangalia katika takwimu zangu wamepiga pasi 167. 167 ni hizo ni pasi ambazo zinaweza kupigwa ndani ya dakika 10 tu. Kwa timu ambayo inapiga pasi vizuri, dakika 10 20 unaweza kupiga pasi hizo na mambo yakaisha. Wao pasi moja mbili wanaharibu mpira, wanaachia Yanga, Yanga hivyo hivyo. Na eneo la tatu ambalo ndio kubwa zaidi ni kupoteza muda. Yanga wanavyojiandaa kufanya counter attacks, wanajiandaa kufanya mashambulizi, kufanya build up, unakuta mchezaji wa Club Africain amejiangusha. Na katika rekodi zangu jana nilirekodi matukio 18 na kila tukio lilikuwa linachukua sekunde 45 mpaka 50 kwa mchezaji mmoja, yes, kuamka na kurudi tena mchezoni, kwa maana madaktari waje wamtibu, wasipomtibu waje wale watu wa machela wambebe. Kwa muda ukawa unaenda na Yanga kama walikuwa na mudi ya kushambulia inapoa, wanaanza upya. Ukiangalia matukio 18 kwa wastani wa sekunde 50 unapata sekunde 900. Sekunde 900 ukizigawanya kwa 60 ni dakika 15. Ni nyingi sana, dakika 15 kupoteza, yes. Jumla dakika 15 zimepotea. Na ukiangalia dakika ambazo ziliongezwa ni dakika, yes, 5, yes, dakika 7. 7, ukiangalia dakika 9 zimepotea za Yanga kwa matukio haya. Kwa hiyo Club Africain kwa mbinu yao wamefanikiwa, na Waarabu wengi wakiendaga ugenini huwa wanaenda kutafuta sare, hata kama watafungwa goli moja, goli mbili moja, hawajifungui kujiachia kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo hii inawapa uweni kwao. Ndio maana baada ya mpira kuisha tuliona pale wameshangilia, wamekumbatiana, wanajua dakika 90 zinazofuatia wao ndio wataenda kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya au ambacho Yanga walitakiwa kukifanya. Kwa hiyo tunaweza tukapiga kelele nyingi. Wachezaji wa Yanga walikuwa wako slow jana, pasi zilikuwa zinapotea kirahisi, mipango ya kwenda mbele ilikuwa hafifu, square pass nyingi, back pass nyingi. Unaona wachezaji hawana hamu. Mayele unamuona shughuli ambaye tumemzoea, Mayele anawekewa mpira mgongoni, hajishughulishi kukimbia, mipira mingi anaiangalia tu, na ule beki ambaye alikuwa anacheza naye ni mkubwa sana. Hata Mayele akitaka akae na mpira vipi, anatibua, anaondoka. Morrison naye mipira mguuni sana. Kwa Kisinda katika wachezaji ambao ni flop, flop, flop kwa Yanga tokea amerejea ni Kisinda. Hana impact yoyote tokea ametoka katika timu ya Berkane. Ukiangalia hana assist, hatengenezi nafasi, sehemu ya kupiga V-pass anaweka cross, ana overhit, sehemu ya kupiga cross rahisi anataka lazimishe kuingia. Na mbaya zaidi mabeki ambao wanafanya au walimu ambao wanafanya homework zao vizuri kwa Kisinda ni rahisi sana kumkaba. Anachenga moja tu, anataka akupeleke pembeni apige cross. Kwa hiyo wewe mlazimishe aende pembeni, mzibie njia, atapiga cross, itaenda kona, atablock au beki ataokoa mpira, na cross zake hazina accuracy. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wachezaji wake wengi hawakuwa na ile mood, hawakuwa na morali ya game. Unaona wako uwanjani dakika 90 ziishe, mwisho siku mechi ikaisha hivyo. Utamlaumu Nabi, utalaumu nani kwa kikosi kile sasa hivi, hata aje nani kama wachezaji wataamua kucheza vile, kuja kujitoa, kutakuwa hakuna tofauti. Kwa hiyo wana mchezo mwingine ambao wakwenda kujiuliza, inaweza ikatokea wakafanya wonders kama kipindi kile walivyoenda kwa Platinum wamepoteza, hii at least sare walipoteza, wakaenda kule wakashinda mechi. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kujiuliza, na wamefanya vitu vingi vya kawaida. Kama Yanga ingekuwa inacheza hivi mara zote isingefika hapo ilipo. Yanga ilikuwa na msimu mzuri na takwimu nzuri. Sare pia ni matokeo mazuri kwa Yanga kwa jinsi walivyocheza jana. Tunakumbuka save mbili za Diarra. Yes, dakika za mwishoni Club Africain waliamua kufunguka kidogo, save mbili, save moja nadhani ilikuwa ni muhimu zaidi. Yes, kwa sababu dakika za mwisho wangepata goli ilikuwa at least kama game over. Kwa hiyo bado Yanga ana nafasi ya kujiuliza, lakini wachezaji waangalie thamani ya logo, thamani ya jezi, wataenda kuifanyia nini Yanga. Wakina Ally Kamwe wanafanya kazi kubwa. Wanahamasisha watu, watu wanahamasika, mwamko unakuwa mkubwa, watu wanajifunza staili za kushangilia. Kutakuwa hakuna maana mtu kufanya ubunifu wa staili ya kushangilia alafu timu haikupe moment za kushangilia uwanjani. So Yanga bado ana kazi kubwa na Nabi ana kazi kubwa, na hii inaweza ikawa ni kuti kavu kwa Nabi. Yaani jinsi ambavyo wachezaji wamecheza, Azifu mwalimu hawamtaki, Azifu anataka aondoke aje mwalimu mpya, sijui. Uongozi wa Yanga unafanya vitu vyote, wachezaji wazuri wameletwa, tumeona wakina Aziz Ki top performer msimu uliopita CAF Confederation wamekuja, lakini nao wamemezwa na kikosi ambacho kinafanya mchezo unakuwa average, matokeo average. Kwa hiyo kimataifa Yanga bado wana kitu kikubwa cha kujifunza na kuona jinsi gani wanacheza hiyo michezo.